Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Wape salamu. Mwanangu kameramani ndo una mtu kama Chama kwenye timu yako. Wewe unasemaje kwanza? Mtu kama Chama unaweza ukamkataa? Unaona sasa mwanangu, burudani hizo. Sasa ule Chama sasa amekuja kuongeza majiji. Kitambi hiki kaka. Simba hii, Simba Sports. Jamaa alikuwa anaongoza pointi 8. Jamaa zangu na jamaa zangu hao pointi 8. Sasa hivi unajua wanaongoza ngapi? 2. Alafu sijui nafikiri sijui ni kesho wako ndani hapo, wako ndani, wako ndani. Ukivuka reli umekwisha. Yaani labda utumie usafiri wanga, ukipitia ardhini ukivuka reli biashara yako imeisha. Ukikanyaga reli. Sasa kaka, Kaze, unamjua Kaze? Kaze si ndio yule jamaa kuna TTSS juzi kapigwa 9, jamaa kapigwa 9 ndugu yangu, lakini kapigwa 9. Kaze tetesi za chini chini, lakini usiwaambie watu. Kaze kazi yana. Hizo tetesi za chini.
Eh? Kaze. Unasema?
Kwanza angalia kushoto na kulia kwa sababu hapa nilipojua na maadui. Kaze. Kaze ile kaze kama kaze. Tetesi za chini chini kazi yana. Sasa nawaambia, maanake kuna watu waliposikia Chama kaondoka, watu walifurahi sana. Kwa hiyo nafikiri ujio wake. Kaka, mimi nasemaje? Shughuli bado iko pale pale, kilio kiko pale pale, maumivu yako pale pale.
Kwa hiyo kuna watu walifurahia Chama kuondoka
sana. Yaani upande huku, unaona upande huku, upande huku, sio upande huku. Eh bwana, upande balaa. Yaani walivyosikia Chama na Miquissone kaondoka. Eh bwana, jamaa walifanya sherehe kubwa sana.
Sherekea
sana, na wakaja wakachukua, kuna mtu mmoja hivi na akajifanya pale sijui nini na nini, anaongea ongea sana. Kipindi kile unajua ile, oh Simba sijui nini na nini, anaongea ongea sana, wakaja wakamchukua yeye kaondoka naye. Alafu Chama kaondoka, Miquissone kaondoka, watu wakasema hili sasa hili balaa zito.
Kwisha.
Simba tena sio Simba. Sasa tukaleta mtu mmoja anaitwa Sako na mtu mmoja anaitwa Kanuti. Kaka balaa langu, yani naweza nikasema hivi, yani balaa langu ni kama vile mbogo ambaye amejeruhiwa msituni. Sijui inakuwaje, sijui uliwahi kumuona? Haujai kumuona mbogo akiwa kajeruhiwa hivi msituni?
Nishawahi kumuona.
Ushawahi kumuona? Balaa yako unalizungumziaje?
Sio balaa, sio la kitoto.
Balaa lake zito, yani unaweza ukashangaa mvua kubwa, madimbu kibao ya maji akili katoka vumbi. Hiyo ndio balaa lake huyo mtu. Sasa tukaleta yule Sako. Hii bwana likawa balaa zito sasa. Na nafikiri jana umemuona Zanzibar kule.
Zenji huko.
Ile sisi hatukwenda kwa ajili ya kwamba tuwe mabingwa, ndio maana hatujimwamba fai wala hatujidai, hatunenepi. Tunafanya mazoezi. Vitu hivyo. Na tulivyosikia Chama anarudi. Yaani tunasemaje, mwaka huu ndio kuna kazi kubwa kuliko kipindi chote kilichopita, kwa sababu ile Sako ni zaidi ya Miquissone kaka.
Sako.
Muone ule mtoto akiwa na mpira hapa mguuni. Beki zikiwa 8 9 anafuata hapo hapo. Apiti kushoto wala kulia, anakuja hivyo hivyo mazima mazima. Si umeona jana? Nakuja. Vitu hivi hapa vimerudi. Kaka, wape pole sana. Wape pole. Tabu iko pale pale.
Dabi.
Bana hii dabi sisi unajua Simba na jamaa zetu hawa wengine hawa tuna link tofauti. Unajua ni kama mbingu na ardhi. Unajua hawa wenzetu hawa wenzetu tunawajua au wajui? Hawa wenzetu hawa mara nyingi wao wanajimwamba fai, wanajifikiria sana kuhusu kuja kuivunja vunja ile Simba ivunjike vunjike vipande vipande. Lakini sisi tuna mtizamo tofauti kaka. Kwanza sisi taifa linatuangalia. Tukienda kimataifa kule balaa letu sio dogo. Yaani kuna wale ile kauli za wauni ndio mtano anasemaje? Balaa langu kama shea alolishwa nguruwe. Yaani bora mwambia sheka nywa pombe, sheka vuta sigara, lakini sio sheka la nguruwe, panachimbika. Ndio balaa la Simba. Afrika Mashariki natuangalia, Tanzania inatuangalia. Hawa jamaa upande wa pili kazi yao
Tilalila.
Maneno mengi, utekelezaji mchache. Kwa hiyo sisi ndo tunaitengeneza ile. Sasa tuna mtu mmoja anaitwa Moses Phiri kaka. Wewe umemwona Chama? Tuna mtu mmoja anaitwa Moses Phiri. Yaani muda wote anatambulishwa. Japo ndugu zetu ameenda oh sijui nini na nini wanajifanya leta figisu figisu. Tutawaua. Yaani mwaka huu wanakufa kwa pressure kaka. Simba hii sio ya pressure. Sisi tunajenga timu. Yaani kwanza ili ujimwamba fai uwe na timu, uwe na wachezaji. Alafu ndo balaa linashushwa pale uwanjani. Kwanza jana ulivyoona ile shughuli pale Zanzibar ilivyoshushwa. Hata mkaja kajifanya kapiga mwingi, sio katumwa na mjomba wake. Kuna mjomba wake mmoja anakaaga huku huku. Umeona? Tukaambia sisi ndio Simba. Na mambo tunafanya sisi wewe mwenyewe unayajua.
Tukaweka mpira wetu chini taratibu, mwenyewe kaja kapani dakika za mwisho miguu juu. Hivi kuna jomba zao mwanachonga chonga huko mbele ya Mapinduzi. Tumwambia sisi tulikuwa tunafanya mazoezi kaka. Hatukutaka kombe, tunafanya mazoezi. Kama tungekuwa tunataka kombe kule Zanzibar angepigwa mtu 8 9. Unajua kabisa Simba ina njaa. Lakini sisi tumeenda kujiandaa kwa ile mwezi wa pili. Tunaenda kimataifa. Kwa hiyo salamu kwanza wapi?
Salamu ziende.
Salamu zifike huko. Hivi kaka, unauza magodoro tu, magodoro, magodoro. Mpaka upate hela kumchukua Chama, unabidi uwe uuze magodoro mangapi? Kwa sababu ili moja unajua bara lake sio dogo ujue. Ukienda sijui huku sijui nini sijui nini kile miela kibao. Umeelewa ile mitangazo wenyewe wanaita nini? Makolokolo. Na sisi tukaamba tunapiga bila makolokolo hilo hilo, tunatuita si makolokolo. Tunapiga hilo hilo makolokolo. Sasa kaka yale makolokolo safari ndo yanazidi kwa sababu ile Chama na ule Sakho bala langu shehe, sijui hata watapitia wapi yani. Kama wametukosa wana pointi zao mbili. Wana pointi zao mbili. Lazima tuelewane vibaya hapa. Na wenyewe watasingizia uchawi. Watasingizia marefari. Umeona refari wa jana yule? Hadi wao wenyewe wanamkataa. Kwa sababu mpira ukikontrol ukilipiga hivi. Mimi mwenyewe nimo ujue. Kama unaoleta hapa, mwenyewe niko vizuri ujue vile vile.
Chama.
Yaani naweza nikasema hivi zaidi ya yule Mwamba Lusaka. Sema tu ndio vile tena majukumu na umri umeshaondoka. Lakini zaidi ya yule Mwamba Lusaka ujue. Ila yule mtu kaka anavyokuwa yuko kwenye ubora wake. Usimjua Chama. Anaweza akatuuzi watu wa Simba kama dakika kama 70 au 80, wakati mwingine inaweza kufika hata dakika 85. Hapo zimebaki dakika hizi 5, yani ndio tumenuna kwa ajili ya yule Chama tujamuelewa. Basi kaka zile dakika 5 au dakika 4 zinazobaki zile Chama yule. Sijui anaweza kaifanya hivi, sio akageuza mguu yani. Si uliona kama yule anavyokufa yule nani yule akina Nkana. Umeona alivyokuwa anakwenda ile shughuli ile kaka. Ndio shughuli ya Chama. Kwa hiyo Chama sisi tunampokea kwa mikono miwili. Kwanza karibu nyumbani. Ajisikie yuko huru na sisi wapenzi wake tupo tunampenda zaidi, yani zaidi, yani kama vile ikitoka Simba ndo anakuja yeye. Maana hatuwezi kumpenda zaidi ya Simba. Kwanza tunaipenda zaidi ile Simba, alafu ndo tunampenda yeye. Karibu nyumbani, piga kazi mwanangu, hapa nyumbani kwako. Wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, ni kipenzi cha Chama pia. Tunampenda, tunaipenda Simba na yeye Chama tunampenda. Kwa hiyo tunamwombea dua, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, anaporudi nyumbani anajua kila kitu, apige zaidi ya ile mbunge ambayo alikuwa analipiga kipindi kile. Maana kaka anakuja hali anakula. Sijui unaleta nani anakula. Sijui anakuja nani anakula. Unajua ile paka pale paka jina kwa Mkapa. Hiyo ndio shughuli yetu kaka. Sisi hatunaga mengi. Kwa hiyo tumsubiri Chama tumuone kama atakuwa ameperform vizuri. Ni jambo zuri la kufurahia. Hakuna mwana Simba yoyote kaka atakayechukia ujio wa Chama. Kila mwana Simba yuko happy kuona Chama Mwamba Lusaka katua. Kwanza sio Chama. Unamkosea. Anaitwa Triple C au Mwamba Lusaka. Shughuli yake kaka yule.
Ukimuita Chama unakosea.
Yani kama hivi, yani kama unajua ukimuita, yani hilo kwanza hii Chama yenyewe unaona ilivyokaa hii Chama yenyewe. Yani kama umekosa uzito fulani hivi. Yani yule inabidi uweke ile Triple C Mwamba wa Lusaka. Yaani hata wewe mwenyewe hata kama mtu mwenyewe anapata analisikia jina ni burudani kwa sababu unaona ni jina ambalo limenyoka afu ni kama limekaa kwenye viwango. Kwa hiyo uzito wa jina yake, yani ukija ukimchukua yule ukaoja ukamweka pale ndani ya uwanja kaka. Kaka ndani ya uwanja afu kuna vile vitu vyake anavyovifanya vile. Hivi kaka wamekuja watu kama akina Haruna sio akina nani. Unajua tuna mashine kama Bwalya. Lakini uwepo wa Chama ulikuwa unamzuia Bwalya. Na wewe mwenyewe kama kweli mfuatiliaji tunaambiwa Bwalya ndio mwamba pale Zambia, umeona? Lakini watu wakaambiaje kuna chuo kimoja cha mpira kiko Tanzania, Msimbazi. Tukamchukua Chama tumemtengeneza kaka ameiva. Yaani ameiva, unajua alivyoiva vile. Alafu tukaleta na ule Bwalya nyinyi tunasema ndio kila kitu. Tunamchukua ndio tunampeleka pale sasa. Akaja huko akuta Mwamba Lusaka ndio mfalme wa Simba. Sio tu mfalme wa Simba kwa sababu tu kwamba labda Simba na kazi na shughuli yake po hivyo anayoifanya. Hata kama wewe kaka, sijui nikuulize, wewe unapenda timu gani?
Mimi? Mimi bwana, ngoja nitafakari kwanza.
Basi. Wewe ungeniambia tu huko katikati yao pia mimi ningejisikia burudani. Lakini kama mwana Simba kaka, mimi nakwambiaje, Simba yoyote akondi kaka. Wala anyoki.
Simba akondi.
Simba, sasa Simba unakondaje kwa mfano? Hivi kaka we Simba ni unakondaje? Hivi lile beki lile kama Inonga Baka lile kwenye timu yako na mtu kama Inonga Baka. Hivi unaweza ukakonda kweli? Nakuuliza kidogo tu. Sasa kama una Inonga Baka afu katikati unajua unasija na Simkude, una Kanuti kulia hapa. Umenielewa sijui kaka? Hivi vitu sijui umevielewa?
Pata hivi.
Umevielewa? Sasa yule pale kama Kanuti anakaa hapa kulia, hapa kushoto kwangu mimi namweka yule mtoto Sakho. Alafu kule pembeni ndo namtupa Mwamba Lusaka kaka. Kaka shughuli imeisha. Kama wao upande huku. Mimi napenda sipendagi kumsema mtu jina.
Upande huo huo.
Huu huku, upande huku, upande wangu huku. Umeuona upande huu?
Kama wameshindwa yani wamejikaza kaka. Mimi nachukua bingwa nimewacha pointi 5. Yaani kama ndio wakijikaza. Si wanaongoza pointi 2. Kama tunacheza idadi sawa tunakuwa wametuzidi pointi 2. Ila mimi nakwambia kaka, yani kama lile alisemaga yule mwanangu mwenyewe Zakaria Anspop. Kwanza Mwenyezi Mungu amlaze pema. Yule Zakaria Anspop anasema kuna kachumbari kuna pilau, alisema pilau la miba, kachumbari la mawe. Sio unaelewa hiyo?
Pilau la miba kachumbari ya mawe.
Kumbe mwanangu wewe unaona nisoma ujue. Mimi nikajua wewe nisome, kumbe unanielewa vizuri unajua wewe.
Pilau la miba.
Pilau kipindi kile alilikosea.
Ile pilau la miba.
Lile pilau sasa mwanangu mwenyewe lile pilau la miba kachumbari la mawe ndio linakuja safari hii. Yaani pilau lile alikuwa anazungumza yule, kumbe yule bwana sio alikuwa mtabiri yule, ndio pilau lile linakuja safari hii kwa sababu kama una Mwamba Lusaka, una Sako, una Kanuti. Hapa chini unajua Kanuti unajua cheki. Kama kaka unamjua Ngolo Kante? Ngolo Kante.
Baka wanamjua.
Ngolo Kante unamjua? Yaani yule Ngolo Kante yule na wasiwasi yule na Kanuti yule, yaani kama walikaa akademi moja hivi nafikiri. Si kama sikosei. Kama walikaa akademi moja kwa sababu Kante ukimwangalia acheki. Umeelewa? Na yule Kanuti yule acheki kwanza na mtu. Unaona jana ile anamfuata ile. Unajua la Azam sisi wadogo zetu. Alafu tunaheshimu kama wadogo zetu.
Azam ni wadogo zenu.
Wadogo zetu. Sana anaweza kuwa hata mjukuu wetu. Sema kwa sababu tunampenda na kaka karibu na sisi kaka nani babu zake ndio tunamuita mdogo wetu. Lakini sisi ni kama babu zake. Anapani, wanapanic mbele ya Simba brother.
Azam hao.
Simba mbele ya Simba.
Azam.
Huyu mwenyewe mkono wa kushoto mwenyewe muuza magodoro. Huyu muuza magodoro mwenyewe haiwezi. Sasa unakuja kupaniki wewe unatuweza sisi. Kanuti akamwambia mdogo wangu tulia. Tumia akili, punguza mdomo. Hapa shughuli shughuli moja. Kwa sababu lazima kwanza ujimwamba fai. Nikiangalia kaka na Onyango na Inonga Baka. Sawa. Afu kuna na mzee mwenyewe kukimbia nazo le kama anakwenda anarudi alafu kama anafinya vile anasogea. Yaani wakati mwingine hivi kama unaangalia mpira hivi yani uko kwenye screen hivi unaangalia hivi. Wakati mwingine ukakuta ile umeitia dochi. Sababu vile vitu unajua ile kapamba unajua wakati mwingine unajua yani kama kalewa hivi yani kama anakosea hapa. Wakati mwingine anaonifurahisha unaona kainyunyiza. Hapo ukishangaa kuna ule mzee wa kuua yule mnamkumbuka Baraka Mpenja amuitaga kaua, namjua yule. Na Shabalala kule. Balaa langu sio dogo. Yaani balaa langu sio dogo. Wakati mwingine Aisha ujue ile anaomba ile nipeni mipira na maana kidogo achieni ile nidake. Nyani ngedere. Mimi mwenyewe mta nyani ngedere yule jamaa kwa sababu anaweza akadaka kama nyani afu kagari akadaka kama ngedere hivi. Balaa langu ni shehe. Kwa hiyo nakwambia wakati huu sisi kama Chama amerudi Msimbazi. Kaka roho yangu
Kama kweli amedhamiria kweli asilete tena ujinga wa mitandaoni. Kama kweli amedhamiria kweli asilete tena ujinga wa mitandaoni.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.